Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. He's an awesome God, amenipa such an
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu na kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2020. Nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema kwetu, ametulinda na amehifadhi kila mmoja wetu. Ni kweli tumekuwa na wakati ambapo hatukutani kama kanisa. Nafikiri hii ni siku ya ama ni wiki ya 13 tangu tulipoacha kukutana hapa kanisani kufanya ibada kawaida, lakini nashukuru Bwana kwa sababu kwa kila hali ametulinda na amehifadhi kila mmoja wetu. Nachukua nafasi hii kuomba wapendwa wetu tuzidi kuwa wavumilivu, ingawa ninajua tunapenda sana kukutana kama kanisa na kuabudu pamoja, lakini kulingana na jinsi tunavyoendelea kupokea mashauri kutoka kwa viongozi wa kiserikali na wale wa huduma wa kiafya, tunaomba ya kwamba tuzidi kuwa watulivu, tukingoja ya kwamba siku hiyo itakapofika, wakati ambapo tutaweza kuja kanisani na kufanya ibada ya kawaida, basi tutashukuru Mungu pia. Napenda kuomba tuzidi kuombea jambo hili na janga hili ambalo limetupata kama dunia yote, ya kwamba Mungu ataliona, ataponya watu wake na kuondoa jambo hilo katikati yetu. Pia tukiomba ya kwamba Mungu azidi kuwapa viongozi wa serikali hata hekima jinsi watakavyotuongoza na kutuelekeza katika mambo yote, nasi pia tunapokuwa watiifu na kuyafuata maagizo yale, na najua ya kwamba kwa kila hali Mungu atatubariki. Na zaidi ya yote tuombee washirika wetu na waumini wote wanaompenda Mungu ili wazidi kumwamini na kumtarajia yeye, na pia kuwaombea wale wasiyemjua Mungu kwamba jambo hili liwe funzo na hata nyakati hizi Bwana aweze kuvuta mioyo yao kwake na kuweza kuwabadilisha katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wakati huu tunapoingia kusikia neno la Mungu, tutaomba kisha baadaye tutaweza kusoma neno pamoja na kugawana kama vile Roho wa Bwana atakavyotujalia. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Umetulinda na umbali huu Bwana umetuleta. Twanyenyekea sana mbele zako tunaponyamaza kimya, tukitamani kusikia mapenzi yako na pia tukitamani kulisikia neno lako kama unavyopenda kunena pamoja nasi. Twajipeana mikononi mwako Bwana, nami kama mtumishi wako na pia kama chombo ambacho Bwana utatumia, ninajiweka mikononi mwako Mungu, unitumie jinsi upendavyo na kuwafikia wengi na kuguza mioyo ya wengi. Twajiweka mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Kama vile nilivyotangulia kusema, tutagawana neno la Mungu kwa muda ambaye Mungu atatupea, na naamini ya kwamba Mungu atatubariki. Siku ya leo ujumbe ambaye Mungu ameweka moyoni mwangu unahusu macho ya Bwana, the eyes of the Lord. Na neno lenyewe tutalipata katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 16 na mstari wa 7 kuelekea wa 9. Nitasoma ambapo inasema hivi: Wakati ule Hanani muonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukunitegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo nimeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mikononi mwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, Aliwatia mikononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Maneno haya ni maneno ambayo inaweza kuwa funzo kubwa sana kwetu siku ya leo tukiyawaza na kuyatafakari. Maneno yenyewe yalinenwa na Mungu kupitia kinywa cha nabii na yalilengwa na kuelekezwa kwa mfalme mmoja kwa jina Asa. Na kabla ya kutaja yale ambayo tumeyasoma pale, nirudi nyuma kidogo kama milango miwili hivi katika kitabu hicho hicho cha Mambo ya Nyakati. Tunaangalia maisha ya huyu mfalme Asa na tunaweza jifunza mambo mengi. Na jambo ambalo hakika tunaliona hapa ni kwamba katika maisha tunajipata katikati ya nyakati tofauti. Kuna wakati ambapo mambo ni mazuri na tunashangilia na tunafurahia, lakini kuna wakati ambapo tunakutana na changamoto katika maisha, na hata wakati kama huo Bwana anatazamia tuzidi kuweka macho yetu kwake na kumtazamia yeye, wala tusiondoke upande wa kulia wala kushoto. Na tena hata tunapoendelea kufurahia wema wa Bwana, tusifike mahali ambapo tutazoea na kuona kusahau ya kwamba ni Mungu anayetenda mambo fulani katika maisha yetu. Sasa tunamwona huyu mfalme wa Asa ama mfalme Asa, mfalme wa Yuda, na tunaweza angalia hadithi yake na kujifunza nayo. Ukitazama mwanzo wa utawala wake, ukiangalia katika kitabu hicho hicho sura yake ya 14, yaani Mambo ya Nyakati wa Pili na sura yake ya 14, utaona ya kwamba ufalme na utawala wake ulianza kwa njia nzuri sana na kwa njia ya kupendeza. Hasa ukisoma mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: basi Abiya akalala na baba zake, wakapumzika mjini mwa Daudi, akatawala Asa mwanawe mahali pake. Na katika siku za huyu mfalme Asa, maandiko inasema hivi: katika siku zake nchi ikastarehe miaka 10, yaani kukawa na amani. Mstari wa pili inasema, basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu akazivunja nguzo, akayakatakata mashera, akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao. Tunaona ya kwamba katika mwanzo wa utawala na ufalme wake na uongozi wake alianza kwa njia nzuri, na maandiko inasema ya kwamba kiasi ya kwamba hata Mungu akampa amani, akampa kustarehe. There was rest, there was peace in the time of his reign. Na wakati ambapo alikuwa akitawala, kuna jambo ambalo linaonekana katika mstari wa pili, anasema ya kwamba aliyafanya yaliyo mema na yaliyo ya adili machoni pa Bwana, na jambo hili likamsababisha Mungu kumpa amani na hata kumpa kustarehe, kwa sababu alitafuta uso wa Bwana na kuyatii maagizo yake. Ukisoma mstari wa 4 inasema hivyo, akawaamuru wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati za amri. Tunamwona mfalme ambaye aliwaongoza watu katika njia inayofaa. Kumbe wakati ambapo tumezingatia mambo ya Mungu na kukaa katika njia zake na kukaa chini ya uvuli wake na chini ya uongozi wa Roho wake Mtakatifu, Bwana anatuahidi ya kwamba atatufanikisha katika maisha yetu na atatufanya tuwe na amani na tusiwe na jambo ambalo litatatiza maisha yetu. Na tunaendelea kuona ya kwamba kile kitu ambacho kiliweza kuonekana hasa katika maisha ya huyu Asa pale katika mwanzo wa utawala wake ni kwamba Mungu alimpa kustarehe, alimpa amani, alimpa wakati ambapo kuna utulivu, na jambo hili likasababisha ya kwamba wakaweza kuijenga hekalu ya Bwana, na pia mambo mengine makubwa na project zingine kubwa zikaweza kufanyika katika nyakati zile. Pia jambo lingine ambalo tunaona lilisababisha ama ni ishara ya baraka ya Mungu juu ya huyu mfalme Asa, Mungu alifanikisha hata jeshi lake.
Na wakawa ni jeshi kubwa sana ambalo Bwana aliwapa ushindi mwingi katika vita aina mbalimbali. Wakati ambapo tumeamini Mungu, wakati ambapo tumemkubalia yeye awe Bwana katika maisha yetu, wakati ambapo tumekaa katika njia za Bwana, anaruhusu ushindi mkubwa na kufanikiwa kukuu katika maisha yetu. Tunapoingia katika sura ya 15 tunaona jambo lingine ambalo pia ni funzo kubwa, na maandiko inasema hivi: ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, yaani huyu ni nabii, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Mwana wa Odedi naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Tunaona huyu nabii akisimulia jambo lingine ambalo linaleta sura nzuri katika uongozi wa huyu kiongozi ambaye tunanena habari zake, Mfalme Asa. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu akatumana kupitia kinywa cha huyu nabii ambaye hajanenwa sana habari zake mahali kwingine katika Biblia, lakini ananena mambo ya kufurahisha. Anasema hivi ya kwamba Bwana yu pamoja nanyi wakati wowote ambao nyinyi mtakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo Bwana kila wakati yuko tayari kuwa pamoja na watu wake, wakati ambapo nao watu wake wamefanya uamuzi na wamefanya azimio katika mioyo yao kukaa katika njia za Bwana, naye Mungu yuko tayari kuandamana na wao, yuko tayari kutenda makuu katika maisha yao, yuko tayari kupelekana na kuwapigania katika vita vyao vyote. Na sasa tunaendelea kuona ya kwamba huyu mfalme anapokea ujumbe wa kumtia moyo, wa kumfariji. Pamoja na hivyo, anapokea wito wa kukaa pamoja na Bwana. We can see that he is receiving an encouragement message as well as a call to obedience. Yaani wito wa kumtii na kumwamini Bwana na kumtegemea Bwana. Na tunapoendelea tunakuta ya kwamba sasa katika ile sura ya 16 ambapo tulianza kwa kusoma, na hapo ndipo ujumbe wangu ulipo. Maana yale yalikuwa tu ni msingi wa lile neno ili tuweze kuelewa hasa wakati ambapo neno hili katika mstari wa 7, 8 na 9 ambalo tulilisoma, wakati Bwana anaponena hivyo alimaanisha nini, na neno hili lilikuwa limetoka wapi tukielekea wapi? Ukiangalia sura ya 16 na hasa uanze sasa mstari wa kwanza, ingawa tulisoma mstari wa 7, unakuta ya kwamba sasa tuko katika mwaka wa 36 wa kutawala kwa huyu mfalme. Ukumbuke katika sura ya 14 tulianza mwaka wa kwanza na tukamuona mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu anayemtegemea Bwana, mtu ambaye anajiachilia kwa Bwana, na tukaona jinsi ambavyo Bwana amempa amani, Bwana amempa kufanikiwa, Bwana amemsaidia na mkono wa Mungu umekuwa juu yake kumsaidia katika mambo yote. Sura ya 15 tumeona ya kwamba Bwana anapiga muhuri ya kwamba yeye yuko pamoja naye, mradi naye ameamua kukua pamoja na Bwana. Na sasa 16 inabadilisha mkondo kidogo wa uongozi wa huyu mfalme. Ingawa tunaona mwanzo wake na kuendelea miaka mingi Bwana alimpa amani, lakini tunaona mwisho wake sio wa kupendeza sana. Ina maana ya kwamba unaweza ukaanza vizuri na hata ukaendelea vizuri, lakini inafika mahali katika maisha, kwa sababu umebadilisha moyo wako, kwa sababu umebadilisha mtazamo wako, kwa sababu umebadilisha kujitoa kwako kwa Mungu, unakuta ya kwamba mambo yameanza kubadilika. Ninaomba isikuwe hivyo kwa yeyote yule.
Jinsi tulivyoanza mwanzo, tumalizie vivyo hivyo na Mungu. Tusikuwe kama wale wa Galatia ambao Biblia inasema ya kwamba walianza kwa roho lakini wanamalizia kwa mwili. Wapendwa, kama jinsi ambavyo tulijuana na Mungu na tumeandamana naye siku zote, tutamani kuendelea pamoja naye, maana yeye yuko pamoja nasi, mradi na sisi tumeamua kukaa pamoja na yeye. Sasa mstari wa kwanza sura ya 16 inasema, katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda, yaani akawainukia kwa vita, akaujenga Rama ili asimwache mtu yeyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina ya nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski. Akasema, kwangu na kwako na liwe agano kama lililokuwa kwa baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa, akawapeleka maakida wa majeshi yake juu ya miji ya Israeli. Wakapigana Iyoni na Dani na Abel-Maimu na miji ya hazina zote yote ya Naftali. Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kuunga Rama ama kujenga Rama, akaikomesha kazi yake. Ndipo mfalme Asa akawatwaa Yuda wote, nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijenga Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa. Kwa ufupi ni kwamba tunamuona huyu mfalme Asa, maana walikuwa hawapatani na yule mfalme wa Israeli. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu wakati huo wa vita ulipofika, kwa sababu alijua ya kwamba kuna mfalme mwingine anayemuunga mkono yule adui yake mfalme wa Israeli ambaye jina lake aliitwa Ben-Hadadi. Akasahau jinsi Mungu alikuwa amempigania vita vya hapo awali, na akaanza kutafuta njia ya kujitafutia ushindi. Akaondoa tegemeo lake, akaondoa tumaini lake, akaondoa macho yake, na akajiondolea lile jambo ambalo lilikuwa ndani yake. Akatazama binadamu badala ya kumtazama Mungu. Akaacha kumwangalia Mungu kwa msaada wake, akaanza kutafuta kuweka maagano na wafalme wa dunia hii. Na Biblia inasema ya kwamba alaaniwe amtegemeaye binadamu, lakini amebarikiwa ambaye amemfanya Bwana kuwa tegemeo lake. Sasa katika mstari wa 7 tunaona baada ya tendo hili ambalo Asa alilitenda, Mungu anatumana kwa kinywa cha Hanani muonaji, akamwendea Asa mfalme wa Yuda, akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukunitegemea mimi Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao ambao ulipigana nao, ambao ni Walubi, ambao ni wale wengine wote ambao ulipigana nao, hawakuwa jeshi kubwa mno? Tena si walikuwa na magari makubwa na wapanda farasi wengi? Lakini ingawa walikuwa ni wengi na wenye nguvu hivyo, Bwana Mungu wako aliwatia mikononi mwako wakati ambapo ulimtegemea. Lakini sasa kwa sababu umeacha kumtegemea na macho yako imeenda kwa watu wengine. Sasa tunasikia Biblia hapa chini ikisema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote ili ajionyeshe. Anasema hivi, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukutegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Na Mungu anamkumbusha jinsi alivyowapigania kwa Wakushi na Walubi. Anawaambia, je, hawakuwa jeshi kubwa mno, tena wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliweza kuwatia mikononi mwako, uliweza kuwashinda. Na sasa hapa katika mstari wa 9 tunasikia Bwana akisema, kwa kuwa Macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika nao kuelekea kwake, ama waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Tunaona Mungu akimwambia huyu Asa ya kwamba umeacha kunitegemea mimi, umewategemea binadamu, umewaangalia watu hapa duniani, umeenda kujitafutia msaada kwingine. Lakini elewa hivi ya kwamba macho yangu mimi nikiwa Mungu Bwana wako, ya kwamba inakimbia kimbia duniani kote kuwatafuta wale watu ambao mioyo yao imeelekea kwangu, mioyo yao imenyosha ama imenyooka kuelekea kwangu, watu wanaonitegemea, watu wanaonitazamia, watu wanaonifanya tegemeo na tumaini lao, watu wasioenda kutafuta misaada huko nje, watu wasioenenda kujitafutia mahali ambapo watasaidika, bali ni watu ambao wamejiachilia kwangu mimi nikiwa Bwana Mungu wao, kwa sababu macho yangu watazama watu wa aina hiyo, ili niweze kujionyesha ya kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Kila wakati Bwana anapotazama na kuona watu ambao mioyo yao imekamilika, mioyo yao imemwelekea, mioyo yao imemtegemea, mioyo yao imejiachilia kwake, Bwana anapopata watu wa aina hiyo, maandiko inatuambia siku ya leo ya kwamba yeye hushuka ili ajionyeshe ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu aliye na uweza, yeye ni Mungu anayeweza kuwaokoa. Wapendwa, katika nyakati hizi ngumu, wakati ambapo tunaumia, wakati ambapo tumewekwa kona na mambo mengi, ni vyema kumtegemea Bwana, ni vyema kumtumainia huyu Mungu, maana maandiko inatuambia ya kwamba tunapozidi kumtegemea, macho yake inatembea tembea duniani, na atakapotuona, when the Lord will spot us, those that are trusting upon him, those that are waiting upon him, even in our situations, even in our hard times, even in our issues that are surrounding us, when the eyes of the Lord will spot us, He will prove himself that he is well able to save us and to get us out of this situation. Atajionyesha ya kwamba anauweza na ana nguvu nyingi za kutuondoa katika uzito huu, za kutuondoa katika maafa haya, za kutuondoa katika ugonjwa huu, za kutuondoa katika yale mambo yote yametuzunguka. Wapendwa, na mioyo yetu imtazame yeye, na mioyo yetu imtegemee yeye, na mioyo yetu imngojee yeye katika jina la Yesu. Tunazidi kumuona huyu mfalme Asa, na maandiko inasema mstari wa 10 ya kwamba ndipo Asa akamkasirikia huyu nabii wa Bwana, akamtia nyumbani mwake. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhabikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Na tazama mambo yale Asa, mstari wa 12 inasema akashikwa Asa na ugonjwa wa mguu katika mwaka wa 30 wake wa kumiliki. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali aliwatafuta waganga ama wauguzi. Asa akalala na baba zake akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Jameni, tunaona mwisho usio wa kupendeza sana. Maana ingawa Asa alianza vizuri, lakini kumalizia kwake haikuwa mzuri sana. Maana Biblia inatuambia kwamba hata alipogonjeka hakutafuta uso wa Bwana, hakumuelekea Mungu, alienda kutafuta misaada ya binadamu. Ni rahisi sana watu kwenda kutafuta watu kuwasaidia na kusahau jinsi ambavyo Mungu amewahi kuwapigania. Ni kweli tunaongea kuhusu janga hili ambalo limetupata, lakini tumesahau ya kwamba hili silo jambo la kwanza kutupata katika maisha. Kuna mambo mengi yamewahi kutupata, Lakini Bwana ametulinda na kutuokoa na hayo yote. Huyo Mungu aliyetusaidia, macho yetu yasiondoke kwake. Tumtazamie yeye, tumngojee yeye, mioyo yetu iwe imenyooka kuelekea kwake, naye hakika macho yake inapotazama atatuinua, atatuokoa na kutuponya na mambo yote. Nimalizie na neno ambalo tunalijua sana, kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wake ni ule wa pale 6 na 7. Ni neno ambalo tumelizoea, lakini niruhusu nilisome tena. Inasema hivi: msisumbuke ama msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wapendwa, mambo ambayo yametuzunguka isifanye mioyo yetu kufadhaika, lakini tumtazame yeye ambaye anaweza kutuponya na kutuondolea kila jambo. Biblia inasema badala ya kufadhaika, kwa kuomba na kusali, pia tukimshukuru Bwana, tumjulishe haja zetu. Na maandiko inasema tutakapofanya hivyo tukose kujisumbua na tumjulishe haja zetu. Biblia inatuahidi ya kwamba amani yake ipitayo ufahamu wa binadamu itahifadhi mioyo yetu. Mungu wa uzima wabariki na waombea kwamba Bwana azidi kuwatenda mema, na katika nyakati zote, hata ingawa zaweza kuwa ni ngumu, Bwana awape uhifadhi, Bwana awape amani na awasaidie kutoka kwa jambo lolote lile ambalo linaweza kuwa limewakalia ama kuwakodolea macho. Napenda tuombe ili tumalize ibada ya siku ya leo. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu umenena pamoja nasi. Ninaomba ya kwamba neno hilo likawa hai ndani yetu, likapata mazao mara 30, mara 60 na hata mara 100 katika maisha ya wapendwa waliosikia na kulifuata. Ninaomba ya kwamba Bwana wa milele, wewe uonaye katika siri na uwezaye kutenda ishara na miujiza na hata maajabu, ukashuka kwa njia ya kipekee katika maisha ya wapendwa. Tusaidie Bwana kukutegemea na kukutazamia wewe, ili macho yako yanapozunguka Bwana utaweza kuwapata watu ambao mioyo yao imeelekea kwako, na utakapowapata Bwana wa milele, kama ilivyo ahadi yako ya kwamba Bwana utajionyesha wewe ni mwenye nguvu kwa watu kama hao. Naomba ya kwamba ingawa kuna mambo mengi ambayo yaweza fanya tufadhaike, tusaidie Bwana kutulia ndani yako na kukujulisha haja zetu, hata uzito ambao umetuzunguka, uzito huu wa ugonjwa ambao umetukalia kwa njia kubwa sana. Ninaomba Bwana wa milele ukashuka kwa nguvu zako, ukatusaidia na ukaweza kuwa pamoja nasi katika kila hatua. Ninaelewa jambo hili limeathiri mambo mengi, watoto wetu wako nyumbani, hawako shuleni. Jamii zetu Bwana zimeathirika hata kiuchumi na mambo mengi ambayo Bwana imetupata. Katika mambo haya yote tuwakujulisha wewe, maana unaweza. Twajiachilia kwako Bwana ili utusaidie, maana bila wewe hatutaweza. Asante Bwana wa milele, tubariki hata wiki iliyoko mbele zetu, hata Bwana wa milele tuondokapo na turejeapo uwe pamoja nasi. Tunaomba ya kwamba wale ambao wanazidi kutangazwa ya kwamba Bwana wameathirika kwa ugonjwa huu, nguvu zako za uponyaji zitashuka, Yehova utawaponya. Na wale ambao Bwana hawajapatwa na ugonjwa huu, uwafiche na uwahifadhi, ili mwovu na yale maovu ambayo Bwana ameyapangia hayatawapata watu wako, kwa utukufu wa jina lako. Twakushukuru, twakuinua kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Mungu wa uzima wabariki, muwe na wiki njema. Shalom.